Bana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na brother Dominic Salamba na tunazungumza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Simba. Tumesikia afisa habari Ahmed Ally akisema kwamba Sowah ni mchezaji ambaye wamempa adhabu kama Simba. Kwa niaba ameongea kwa ajili ya mashabiki, wadau wa soka kuweza kufahamu, lakini adhabu ambayo amepewa ni kutrain na timu ya vijana, lakini pia anatakiwa kulipa fine. Hizo adhabu ambazo amepewa Jonathan Sowah kwa utovu wa nidhamu. Niko na brother Dominic Salamba hapa, tutaenda kuzungumzia vizuri hilo kwa upande wake yeye amelionaje. Brother Dominic Salamba, habari?
Sababu za kwako.
Mimi niko shwari kabisa. Tumekuja leo tuzungumzie kitu ambacho nimekitambulisha hapo kwa wadau wetu. Ikionekana Jonathan Sowah amepewa adhabu na klabu ya Simba kwa utovu wa nidhamu. Adhabu anaenda kutrain na timu ya vijana mpaka pale ambapo atakapomaliza, wakijiridhisha watamrudisha kwenye timu ya Simba Sports Club. Lakini huku mtandaoni tunaona kuna tetesi ni kwamba Sowah alikuwa anataka kuvunja mkataba aende zake. Kwako hii umeionaje?
Nafikiri hiyo unaweza ukaitafsiri katika namna mbili. Namna ya kwanza inaweza kuwa ni namna ya kutaka kumwajibisha mchezaji kutokana na matatizo ya kinidhamu ambayo yalikuwa yametokea, ambayo binafsi au watu wadau hatuyafahamu, na wakati mwingine sio lazima kuweza kuyafahamu. Kunakuwa kuna internal issues ambazo klabu au management inakuwa inashughulikia. Kwa hiyo pengine wamekaa wameona kwamba kwenye yale ambayo alikuwa ameyafanya, basi anatakiwa aweze kuadhibiwa ili kuweza kupay au kuweza kulipa ile pinch ya kile ambacho ameweza kukifanya, lakini pia iweze kuwa ni sehemu ya kuwafanya wengine pia waone kwamba wanatakiwa kutumikia mikataba yao kwa usahihi na kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa tija kwenye klabu kwa sababu zinawaajiri, kwa maana ya kuja kutumikia mikataba na kuweza kuja kuchangia kitu kwenye hizi timu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni sehemu moja. Ukiangalia katika huo upande inakuwa ni upande tunasema wa kuwajibishana, ambao ni utaratibu wa kawaida kwenye taasisi yoyote. Watu wanaweza kupewa barua za onyo, wakasimamishwa kazi, na kuna wakati mwingine mpaka watu wengine wanaweza wakafukuzwa kazi hata kushtakiwa. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kwenye management, hasa kwenye taasisi, kuweza kuna mtu kama akiwa anakwenda kinyume basi anaadhibiwa. Kwa hiyo kwa upande huo inakuwa ni sehemu tu ya kutimiza majukumu ya msingi ya mtumishi, ya mwajiri kwa mtumishi wake. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini kwa sehemu ya pili inaweza ikawa ni technique, ni mbinu ambayo wamekaa wamechungulia, wameona kwamba okay, huyu Sowah tuna mkataba naye na pengine yale ambayo tulikuwa tunamtuhumu nayo ni ngumu kuweza kuyathibitisha, yani ni ngumu kuweza kuyathibitisha, yani kuleta ushahidi. Kwa pengine natoa mfano, kwa pengine labda tunahisi alikuwa anatuhujumu, ukiambiwa thibitisha, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kupata evidence ya kile ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo kama utaamua kumvunjia mkataba, maana yake itakulazimu uweze kumlipa gharama, kwa sababu wewe ndio umevunja contract kwenye kitu ambacho yeye anakuwa kweli nacho. Kwa hiyo inakuwa sio pande mbili. Kwa hiyo akaona sasa kwenda kuvunja mkataba alafu tena tumlipe, inaweza kuwa ni chaos, inaweza kuwa ni shida, inaweza kwenda kutuongezea yani matumizi kwenye upande wa timu. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni bora tumpatie adhabu ambayo hata yeye mwenyewe sio rahisi kuweza kuikubali. Kwa maana kwamba tumpige faini kubwa alafu tumshift kutoka kwa timu kubwa aende kwenye timu ya vijana. Kwa kufanya vile pengine hataridhika. Akiwa hataridhika ataandika yeye barua ya kuomba kuvunja mkataba na pengine kutokubaliana kile ambacho ameweza kutoka. Kufanya vile tunamwachia aweze kwenda. Kwa hiyo tukimwachia inakuwa tumesave. Inakuwa ni yeye ndio ameomba kuvunja mkataba na sio sisi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anatakiwa alipe, basi ni yeye atulipe sisi au tuachane kama tulivyokutana, mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo kwa upande wa pili inakaa katika muktadha huo, katika scenario hiyo watu wanakuwa wanatumia vitu wakati mwingine ni mbinu za kiuchumi, za kimahesabu, kuona kwamba unaweza kubalance equation na mambo yakaanza kukaa vizuri.
Klabu ya Simba ilimsajili Sowah, lakini kulikuwa tayari kuna maneno kwamba Sowah nidhamu yake haiko vizuri. Labda hapa pengine Simba atakuwa haya wenyewe hawajayataka.
Sasa wakati mwingine ujue, yani one case haiwezi ikawa ni guarantee kwenye referral case nyingine. Sio lazima. Kwa hiyo wachezaji kadhaa wanakuwa hawana nidhamu, lakini wanakwenda kwenye timu wanatumikia vizuri na wanaleta tija. Wengi tu wakati Kevin Yondani anatoka Simba tunasema ana nidhamu huyo. Akaenda Yanga akawa tumaini mpaka leo ni legend wa Yanga. Asmadidi Chuji the same, unaweza ukaona kutoka anavyokwenda. Kwa hiyo kuna wakati vitu vinaendelea, lakini pia unapozungumzia hana nidhamu ni general. Watu walikuwa wanazungumzia so hana nidhamu in terms of the kwenye pitch ground ndani ya mchezo, ndio watu wengi walikuwa wanaizungumzia. Hakuna ambaye alikuwa ameweza kuyajua maisha yake ya nje, sio kweli. Wengi tulikuwa tunaangalia akiwa kiwanjani yuko aggressive, anaweza kapigana, Anaweza akafanya fouls, akapata kadi nyekundu. Kwa kipindi kile amekuja na Medeama, ameenda Singida, amekuwa na hiyo tabia ya mtu ambaye ni short temper kidogo, ana react hivyo. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaizungumzia katika mazingira hayo. Hasa ukiangalia kwa mazingira hayo, Simba hajatokea sana. Na hata wakati anakuja kuingia matatizoni alikuwa hatumiki sana. Kwa maana yake ni matatizo ya nje ya kiwanja ambayo pia hatuyajui, kwa sababu yeye mwenyewe hajathibitisha na kuyazungumza moja kwa moja, na klabu hajatoka hadharani kuweza kusema kwamba hiki ndio tulichofanya tufanye nini tuweze kumsimamisha. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuperspect kwamba ni hayo, na kama ni yale ya kiwanjani, ni wachezaji wengi ambao wanakuwa na hizo temper na waga zinakuwa zinatokea sometimes kwenye occurrence mwingine atatokea mara moja mara mbili. Hata juzi Diarra amekuwa na utovu wa nidhamu, tumeweza kuona na Baka kwa wakati fulani amekuwa tumeweza kuona. Kwa hiyo inatokeaga, lakini ni namna tu ya kuweza kuishi na wachezaji na kuweza kuelekeza ili wakati mwingine waweze kutumikia kile ambacho kinafanya waweze kusajiliwa.
Kwa upande wa Simba sasa tukizungumzia kwenye pitch, adhabu hii inaweza ikawapa athari wao wenyewe.
Simba alishamtoa Sowah, ukiangalia kitendo cha kuweza kuriski mechi ya dabi, unakwenda unamwacha nje na umeenda na from there hujamtumia tena, na bado Simba amekuwa hivyo katika wastani wake anapata matokeo. Kwa hiyo ni kama gap lako umeona tena halipo, kwamba kikosi ambacho wako nacho kinaweza kuwafikisha mwisho wa msimu. Ndio maana wameweza kuamua maamuzi walioyaamua. Ingekuwa kama wanamhitaji sana usingeona hivyo. Unaona mtu kama labda Mpanzu wanasumbuana, akiwa unamuona bado wanaye kwa sababu wanamhitaji. Kwa hiyo ukiona imefika hatua mpaka wanaamua kutoa statement ya namna hiyo, maana yake hayupo kwenye mipango ya mwalimu sasa hivi. Ndio maana unaona kwamba okay, nenda kuwatumia vijana afu utaangalia kama utakaa sawa au la.
Kwa aina ya uchezaji, wachezaji kwenye nafasi ambayo wapo Simba, pengine kiwango inawezekana ikawa wameziba pengo la Sowah.
Sasa tegemeana unazibaje? Unaziba kwa maana ya man out man in, au unaziba kwa maana ya man out then una change formation. Si unaelewa? Yaani unaweza ukasema ni man in man out, kwamba akitoka kiingia ni the same, au kaangalia okay, anapotoka tuna change system. Niliwaambia kipindi kwamba Yanga baada ya kuachana na Aucho na Aziz Ki, kitu pekee ambacho takiwa wakifanye sio kutafuta Aziz Ki mwingine, sio kutafuta Aucho mwingine, ilikuwa ni kutafuta kwenda kuchange system ya uchezaji, kwamba tulikuwa tunacheza mfumo huu ambao ulikuwa unawafanya hawa waweze kuwa kutegemea. Sasa tunahama kwenye mfumo, tunaingia sehemu nyingine ili watu tulionao waweze kuutumia na kuufiti tukapate matokeo. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha mbinu ili kuweza kumkwepa mtu mmoja ambaye hayupo. Si unanielewa? Kwa hiyo naamini kwamba tokea hayupo Simba wameweza kufanya matokeo, wanapata matokeo, wanashinda, wanacheza vizuri, wana improve. Kwa hiyo nafikiri sioni kama kuna kwa sasa hivi, yani kwa hiki ambacho wanakitafuta kwenye ligi, mapungufu yapo. Hata kama Sowah akiwepo bado magoli wataendelea kukosa. Yaani yale yapo ambayo huwezi kwamba kwani hayupo. Kwa hiyo hakuwa mchezaji ambaye alifanikiwa kuifanya Simba, yani yeye awe center ya Simba, hakufanikiwa kufika kwenye hiyo level, hakufika kuwa mfalme. Kwa hiyo sawa,
Mashabiki baadhi wanaamini kwamba pengine mechi anazocheza Selemani Mwalimu angekuwepo Jonathan Sowah wangepata matokeo mazuri zaidi.
sio kweli, sababu Sowah amecheza mechi kadhaa, ana magoli mangapi? Sio kweli. Ni yeye tu mtu kwa sababu hayupo ndio unazungumzia, sio kweli. Sowah hakuwa na impact kubwa kwenye Simba. Kacheza mechi nyingi tu, hata mpira alikuwa agusi. Na wakati mwingine mimi naona Selemani Mwalimu ni bora kuliko yeye kwa upande wa Simba, sio katika historia ya nyuma. So alikuwa hakabi, arudi nyuma, mzigo kwenye timu, lakini Sele ana energy, anakimbia eneo kubwa la kiwanja. Sowah nani sasa Selemani Mwalimu ana riski, anajitoa, anaingia, anafunga, ana assist. Kwa hiyo mimi ukiniambia eti hapana, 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 hapana. Kama kukosa magoli wote wanakosa. Kwa hiyo watu wasitaki kuanza kumuunderrate Selemani Mwalimu kwa sababu tu ni Mtanzania. No, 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 no. He is doing very good job kwa upande wa Simba. Na kila siku anazidi kupata confidence. Juzi umeweza kuona amescore magoli mawili katika mechi ambayo ilikuwa ni tough sana, na amefunga magoli ambayo ni ya uwezo. Goli la kwanza lile anakuwa anajitenga, anafanya isolations, anapiga header katika mazingira magumu. Goli la pili yuko na walinzi, ana manage. Ni mchezaji mzuri. Ni kumwamini tu na kuamini kwamba tuna mtu. Unajua shida ni kwamba wachezaji wengi wa Tanzania hawaaminiki. Yaani watu wako na wewe bado wanatafuta mtu mwingine. Ile unajua inakwenda kutoa confidence. Yaani watu wako na wewe, alafu tena wanasema natafuta mshambuliaji mwingine. Sasa mimi sifai au unajua zile. Tunakuwa tunawatoa nje wenyewe. Unaelewa sio? Lakini huyu ukiamua okay, Sele nafasi yako hiyo. Dominate hapo. Fanya, cheza, kosea, kosea, cheza. Mchezaji mzuri sana yule. Mikimbio yake iko very aggressive, sharp, anafunga kwa aerial balls, kwa anapiga mashuti, anaweza kutoka na mpira. Binafsi mimi namkubali sana. It's good player.
Kwa upande wa mchezaji mwenyewe Jonathan Sowah, pengine ndio hiki ambacho kilichotokea, tunaweza kusema soko lake tayari kwenye vilabu vya Tanzania alipo tena.
Hakuna hiyo kitu. Nani Morrison alizingua Yanga, akaenda akazingua Simba, akarudi tena Yanga, akaenda sio EF. Maisha ya mpira ndio haya hayo tu.
Hamna cha soka wala ni yale yale.
Kuna klabu inaweza katamani leo Sowah.
Wewe unaacha mke watu kesho wana huyo huyo. Sasa kwa kawaida tu wengi tu yani wala bado timu zitamtaka tu kwa sababu the way ninavyoishi na wewe tofauti ninavyoishi na mtu mwingine. Kwa hiyo havifanani. Kwa sababu hapa tunaongea hapa hatujasikia upande wa pili. Na mara nyingi unajua kuna wachezaji makocha wanakuwa wao hawasemi. Yaani na kocha basi hivi na hivi leo hii toka ameanza labda kutumia nani Gamondi na Yanga. Ulimsikia ameongea Gamondi? Kwa hiyo unakuwa unasikia upande mmoja. Kwa sababu wengine wanakuwa wasemi. Kwa hiyo leo unaweza kuona Sowah na matatizo, kumbe ndani yake yeye ndo alikuwa amewekwa katika wakati mgumu sana. Kuna kupigishana shoti ya hizi timu. Watu hizi timu za wazifahamu. Watu hizi timu wana udalali, wana 10% kwenye hizi timu. Mtu anaweza kaa tena ana deal ya mshambuliaji wake mwingine ambaye anataka ashaongea naye, bwana kuna mshambuliaji kwa sehemu fulani, kashapanga mazingira, bwana wewe unataka nikulete Simba au Yanga. Unasikia yeye. Ukifika hapa hela usajili hapa ni dola 200,000. Tumeelewana yeye, lakini wewe yako dola 100,000. Ile 100,000 haikuhusu. Ukizungumza dola 100,000 unazungumzia milioni 200 karibia 50, milioni 200 kama 260. Ndio unayozungumzia hapo. Hii inakuwa ikuhusu. Mshahara mimi nishaongea nao mapanga dola 15,000. Lakini wewe yako dola 8,000 tu, sababu ya watu wengine hii. Sawa sawa, tulia. Tunaanza kutafuta mazingira. Kuja watu wanakupigisha shoti. Ndio wale walikuwa wanataka kuchomesha, sio tumechana hela, sio nini nini, zinaenda na wanatabia wanatumiaga watu. Yaani ni system, mifumo. Kwenda kwa Mtita huko unatoa taarifa. Kwa Babu Ali huko unaona. Toa taarifa kule bwana. Bwana unajua na sisi nini tayari. Ikienda mashabiki hawawezi kuchuja, hawawezi kuhoji, imeenda hewani. Ikienda hewani mara kocha pressure pressure, unatimuliwa, msimu unaisha, leta mtu anaya kwenye timu, anavuta yake, kama alikuwa ana nyumba yake anajenga, anamaliza kenchi na bati, anaona gari juu, maisha yanaendelea. Ndivyo mpira wa Tanzania jinsi ulivyo. Kwa hiyo una mapicha picha mengi sana. Sema kwa sababu wachezaji ni waajiriwa, hawasemagi. Kwa sababu ukisema kana huyu hatuwezi kumsajili. Lakini kuna mambo mengi ya ovyo kwenye system ya mpira, mengi ya ovyo ambayo yanaendelea, lakini ndio kwa sababu ni mfumo ambao tumeutengeneza. Na unakuta kila siku watu ni wale wale tu. Wewe ujiulizagi?
Naona sana.
Hamna watu wengine. Yaani kwenye hizi timu unakuta mwingine yani kama ni manager ndio huyo huyo miaka yote, huyo huyo. Hakuna watu wengine. Na timu haisogei yani, ikienda ni chapo inarudi, lakini yuko huyo huyo. Ile ni mifumo ya watu na wana cycle zao. Yaani kuna lazima uingie kwenye system yao. Kuanzia kwenye uandishi wa habari, ukija kwenye wachambuzi, nyinyi wenyewe waandishi, yani mpo kwenye mifumo, yani kuna mifumo kabisa ambayo huyu sio wa kwetu. Huyu wa kwetu. Huyu ataishia hapa. Wanajuana. Wana maisha yao, wana mifumo yao. Kwa hiyo ndio system ya mpira jinsi ilivyo. Na sio hapa tu, hata ukienda CAF, ukienda FIFA waona mambo yanayofanyika yale ya Morocco. Si ndio hayo hayo? Mfumo tu. Watu wamekaa kamati nini, nyang'anya ubingwa. Hafu kimya wanatulia. Jipigeni kelele, watu washafanya mambo yao, maliza. Kwa hiyo ni mpira ni kama ni taasisi fulani ambayo ina mfumo wake mmoja wa, yani mimi nasema ni mfumo kama yani wa kibabeli hivi. Mfumo mmoja ambao yani wa sijui nizungumzaje sio, lakini kibepari mmoja ambao yani wana mambo yao, yani ni system typical. Na kama sio wa kwao huwezi kuingia, uingii. Yaani kama sio mfumo wako, kuwa na akili, jua mpira, fanya unachokijua, ila kwa sababu haupo kwenye mfumo wa kwao utakaa. Yaani unaenda kasoma mashada yako yote, maliza, kuwa na elimu mpaka sio mwisho wa dunia. Kama haupo kwenye mfumo. Nikuulize kitu kimoja, kuna mwalimu mmoja hapa mimi nampendaga sana anaitwa Dennis Kitambi. Si ni Mtanzania yule?
Ndio.
Yule mwalimu. Miongoni mwa walimu ambao wana CV kubwa, mimi kwangu naona ana uwezo mkubwa wa kuweza kusaidia katika mpira wa Tanzania, sio tu kwenye national team, hata kwenye sehemu nyingine. Yule jamaa leo yuko wapi? Yuko wapi? Unaelewa si? Kwa hiyo watu hawaangalii what you have, wanaangalia are you here to comply? Yaani huko hapa kuna na sisi? Sio unajua nini, umesoma wapi, sasa hatuhusu. Timu ikifungwa sasa hatuhusu. Upo tayari kwenda na sisi? Upo tayari kuwa yani kuwa wala kuwa maana sasa ndio ni chawa. Upo tayari kuwa chawa? Upo tayari kufunga mdomo? Upo tayari kuto kuhoji? Yaani nataka kwamba bwana njoo leo tunakupa timu, hata mshahara usiulize. Saa mkuu nakuja. Ukaanza kuuza mshahara shilingi ngapi? Tutakupigia. Shakula kwako. Sisi unaelewa? Nataka mkuu nakuja, anza timu hapa. Sawa mkuu, unaanza timu kufundisha hata hamjakubaliana mshahara. Kwa hiyo it's just like yani wanakusaidia. Kumbe ndio taaluma yako. Unafikiri unaweza kuwa mwalimu mzuri? Unaweza kudai kwamba labda nataka mchezaji fulani, unaweza kudai mazingira ya kambi. Basi kuna hiyo capacity. Ni kama umeenda kusaidiwa. Ndio system ya mpira tulio nao.
Dominic Salamba, nikuulize kitu kimoja. Hapo ulizungumza, ulitolea mfano kwa Bernard Morrison, alishacheza Simba, alishacheza Yanga. Wakati Sowah anakuja yuko Singida Black Stars, nakumbuka alishawahi kuzungumza Engineer Hersi ni kama baba yake. Pengine tunaweza tukashuhudia siku moja akajiunga hata na Young Africans.
Kwanza katika kitu ambacho alikikosea kikubwa, na mimi niliongea, sio kwa nini mnakuwa amuzitunzi clip zangu. Nilizungumza mwanzoni nikasema hii kauli aliyoongea hii ya Engineer Hersi kwamba ni baba yake, ameshajifunga, hawezi kuchezea Azam wala Simba akafanikiwa. Bora hata Azam kidogo, lakini sio Simba. Itaendelea kumtafuna hii kauli. Yaani hakutakiwa kabisa kusajili Simba. Na mbaya zaidi, siku anasajili akafanya ule utoto wake ule wa mambo si ya baba. Ndio kwa hiyo akawa ameharibu huku, karibu na wapi? Na huku. Sisi Tanzania watu hawaangalii unachokizungumza katika level gani. Watu wanaishi kwa hisia. Dominiki anaongea story nyingi sana za Yanga yule, atakuwa Yanga yule. Kwa hiyo mtu wa Simba anapokuja kuangalia, haangalii unamwambia nini. Yeye anaangalia tu atakuwa Yanga yule. Kwa hiyo kwanza tusi. Hata ya kusikiliza ntusi. Hivyo unajua tuna watu wa namna hiyo ambao wengi wao uwezo wao kufikiri dogo. Unaelewa? Kwa hiyo hawaangalii kwamba okay, huyu anaongea nini? Anaisifia Yanga anasema nini? Anaiponda Simba anaipondaje? Anachokizungumza kina mantiki? Umechukua muda kwenda kufanya research kuangalia kipo sawa? Kwa hiyo watu tuko hivyo. Kwa hiyo ukishatamka kitu fulani, kwa hiyo ndio mpekea wachambuzi wengi, waandishi wengi wamekuwa kama vile ni vuguvugu. Kitu ambacho duniani hakipo. Yaani utakuta kidogo Simba, unajua hata Simba ikifungwa ni hapana, imecheza vizuri ile kitu, makosa madogo madogo yanapo Simba imetoka sare na Dodoma Jiji hapo. Naanza na makosa madogo madogo tu ili hawa nao wampende. Ndio tuna watu wa namna hiyo. Ili viongozi baadaye wapige simu wapokee. Kwa sababu kama simu wapokee hawezi kuishi mjini. Unaelewa? Kwa hiyo katika mazingira hayo inapelekea mpaka sasa hata wachezaji watakiwa uwe very calm ili kuweza kuficha mapenzi yako. Hata kama kuna mtu unampenda upande mwingine, yaani nje ya mpira. Yaani ikatokea bwana nani unapenda kiongozi wa mpira? Mimi labda nampenda labda Mzee Mangungu, Murtaza Mangungu. Ila kwa sababu tu mtu wa Yanga. Unampendaje Mangungu? Pengine unampenda Mangungu kutokana na aina yake, misimamo yake, uwezo wa kuresist, anavyochukulia mambo ni labda ni simple ways, unaona, ana pressure kubwa. Wewe ukaona feel ile kwamba jamani, na sio dhambi. Unafahamu? Lakini kwa sababu tu ushamzungumzia Mangungu, alafu wewe ni Yanga, siku Yanga ikifungwa wewe mtujumu ana urafiki na Mangungu. Tuna watu wa hivyo. Unaona, kitu ambacho si kweli. Watu wana maisha nje ya mpira wanaishi nayo. Unaona, ukionekana ni mwandishi leo mfuatana na umeenda kwenye futari ya Yanga, wewe ni Yanga. Kwenye supu ya Yanga, wewe una njaa zako mwenzako anakuona, unasikia bwana Babu Ali pale kuna supu usiende. Kaa leo unakula. Ukishaona unaona, wametoka supu wanapewa hela wale. Sasa ndio maisha ambayo tuko nayo. Kwa hiyo alikosea. Yeye hakutakiwa. Yaani ile issue ya kwamba yeye na engineer ni baba yake itakiwa kuwa ni two person. Ambayo ni yake yeye mwenyewe na engineers. Ile ingeweza kumfanya watu wakawa na imani naye. Kwa sababu kinyume na hapo hata kama ikatokea na kosa goli, si na engineers marafiki wale, si baba yake wale.
Mimi nikushukuru bwana kwa time yako brother Dominic.
Karibu tena.
Hivyo ndivyo ambavyo leo tumezungumza, tumeongea mengi sana na umesikia kile ambacho amekizungumza hapa brother Dominic Salamba, maoni yake kuhusu hiki ambacho kinachoendelea Sowah na klabu yake Simba Sports Club. Pointi ya msingi nayo tuachie maoni yako hapo chini, itakuwa vizuri kabisa na nguvu kubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam maeneo mbalimbali, na tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku kila siku katika wiki. Tupo Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Tupo pia pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunakukaribisha sana pia pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tunapatikana pale Kigamboni Mikwambe Maliasili, Kigamboni pale Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, na tuko pia pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Facebook tunapatikana kwa jina la JR Mtita Unisex Saloon pamoja na TikTok. Wai leo fika katika saluni yetu upate huduma bora. Mazingira yetu ni mazuri kabisa, wahudumu wapo wengi wa kutosha. Kwa hiyo ukifika hakuna foleni, utapata huduma kwa haraka lakini kwa ubora wa hali ya juu. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.